No, YTK, YTK, like it's okay.
Allow us to give Yes.
It's okay. Like just understand Nanio. The way she explained herself, she has been going through a lot of trolls. Like you can see it also from that point. And me, and I wanted to tell Okaro something, but I'm going to say it in Dholuo.
Yes.
Dhako miwacho ne osiepni no magoni simu. Dhako no nomanya ndalo moko kae gi osiepe moro kanyo nyaluo mano gimiya pesa mane ging'isa mondo arodhi. So,
Oyanyi, mano oyanyi.
Abiro ka nikech ng'ato no share na ni Choku wacho gimoro. Ineno Choku. Ba abiro ka a listen. A comment sama iwuoyo ok a comment. Donge a listen. Abiro mna malo mna mar nyiso YTK ni ok apar ni nako ok I don't recall nakoso ni to chieng'no kuom wacho adiera. Namadho a whole bottle of wine and mpaka hata uko kwa Steve aliblock kamera yangu. Ineno Choku. Abiro aidho mna mar nyiso YTK ni mos. Wasedak mang'eny pok akalo ni. Kana akalo ni mos, I don't recall but I believe you.
E mano to oserumo, mano to oserumo.
Ineno?
Mago gik moko nwago mana mbaka.
No, we atiek wacho ni Choku, we atiek wuoyo gi Choku. Choku gik miwachogo awinjo, mano emomiyo abet shared live. An ok abiro kani wach dichuogno sijui wach ang'o. Mano ema gima no nidwaro na awinj, tasewinjo. Koro modong' gi gin mek ang'o?
Alafu Brenda Okaro gima adwa wacho bende. An abo wacho gi Dholuo because this is just between me and you. An nan ga osiepni. To gima nochwanya proper, an onge gima nasetimoni. Onge kuma nasechwanyi, wasewuoyo mang'eny, wasekuotho mang'eny, wawuok mabor, kata ka TikTok ne pok was not even invited. But kaka nimakori gi jalcha, and then out of nowhere, I block e WhatsApp, I give me a cold new, and then kasi biro I pop up gi ng'ama ok awinjrago, that for me it was a betrayal. And then also for me, kaka nang'eyi, ang'e nyithindi, maseneno nyaka pichni, ma nyaka picha mar chuori, aseng'eyo. So for me, I was like, why will she put herself in this position? And then later, gimoro, mara sijui picha dhi wuok, mara sijui natimo dhako ni, it's something like that, which can also affect you with your kids. So for me, hata kama the way I was reacting, it was bitterness, but out of love. And I was very, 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 very disappointed. People may say it's not none of your business, okay, what, okay, nyaminu, but the friendship we had with you, it was there even before TikTok. And for me, you have been there for me, not only financially or whatever. We have talked about a lot of things. Even when I was low, even before I started my transitioning, you knew everything. So for me, and then also Neniki Ngamano Kawinjirago, it was a betrayal. For me, that's how I felt. And then also, even if you can be with anyone you want to be, inyalo bet gi ng'at moro amora midwaro. Like in the way kaka ni react, me kata off, kaka ne ok atimo gimoro, the guilt was killing me, so napenjora, that's how I felt bad. But mimi sina ninio, mimi si ati okenati adhi nindo, ati awacho adwaro ham Okaro ama nini. But kaka you explain yourself the way sometimes you get through trolls, and you're also a human being, and you're a parent, and you have a daughter and a son. And ukibinana kaluongi nyingi kendo, sitakutaja mahali kokote. If nikikutaja itakuwa ni tu kwa uzuri.
Choku, wacha nikwambie kitu. Let me be honest, na mimi nitaongea tu Kiswahili na Jaluo. Nini and abundance. Naomba hata watu nyoko hapa munipatie tu because me and Choku, I think this is the second time. The first time we tried talking kwa Gigi, mimi na wewe tukaachiana and then tukakosana tena, saizi tuko hapa. So you guys give me time to talk. Hata just give me time, like niongee alafu mtaniuliza whatever you want to ask. Na, but this I'm addressing Choku because Choku ndio alifanya nikakuja hapa. Choku, mimi ni mtu hata saizi hata mitoto zumulize. Hata mtu niko naye, hata mamangu waliniuliza mulikosana wapi na Choku? Kata Richi, Penji Richi. Awachoga the same thing. Tulikosana na Choku because we used to be such, such tight friends who were always on the phone talking for hours and hours. Na hata kuna siku nilisikia Choku akiuliza Lady J, Nisi Okaro is the kind of friend who will disappear and not say anything. Na Lady J akakwambia ya maana ni tabia ne. Nikasema Choku alinikasirikia because as a friend I was not at the time, I didn't realize I was not a good friend. I used to vanish on my friends so many times. Ineno. And I vanished and later Choku akanipata nikiongea na mtu mwenye hata walikuwa wamekosana nayo na nimekaa hapo najifanya flower girl nikipaka lipstick, and Choku had known, yes, he was patient and wait for me to work out whatever was going on. But when I came back, I did not call Choku to talk about us. Nikaenda nikakaa Na back then nyathiwa Choku na go through divorce, gik mang'eny ne timre. So obviously nadwaro kuonde mantie comfort. We Choku, najua nilifile divorce hata before nikutane na Biggie. Si unajuanga hivyo? And you know that's why I was like, hey, I'm going through a lot. Let me be quiet. Let me hide for a while. When I popped up, you found me there. You are not happy about it. Now, Choku, unajua natoka 0 to 100. So in Choku ananijua in real life. Mi sinanga energy mingi ya fight. Wakati Choku alitoka 0 to 100, I shut down. Tukakosana na Kiki, ikaleta vitu, you guys know Choku. Mi sikuwa shikilia Choku. So baadaye hata juzi Choku akichokozana na nani anaitwa je, na Pesh. Akaambia Pesh, ah, Okaro wanamchokoza nani beshte yangu. Hakunanga chuki ingine deep. Mimi wana avoid tu Choku juu I cannot, obviously I cannot go head and head with Choku arguing. After 2 minutes I'll faint. Unaona? Atanieka pali pangu. So no, let's be honest.
Karo kik iwach kamano.
So over time, nime realize, no, over time, AI, just one second.
Ongea na nani kijaka sijui kina nani.
Over time, nika realize, ah, hapa hakuna chuki, hakuna kenye Choku alinifanyia mbaya ama mimi nilimfanyia mbaya. I was just not a good friend. Which is something even Mitotos has told me, hey, the way you don't answer your phone, you don't communicate, you're never really there for your friends is not good. Richie has told me the same thing over time, unaona? And it's something I'm working on. So wakati nimeitwa hapa nikakuja kusikia, the reason sikuwa hata na comment is because I was listening to what Choku, because I know Choku does not hate me as a person. I failed him as a friend and it was a private and personal thing. Kwa hivyo anabe Choku mos. Wewe hata saa zingine ulikuwa unaniambia, oh, Okaro na kudrag but ni content. So pole pole for everything. Mimi sikukuja hapa vita, mimi nilikuja tu kusikiza kile Choku alikuwa anasema na nikapanda kwa apologia wa S2K because I don't recall offending her, but knowing my personality, I probably obviously did. Ineno. So Choku, hata mimi pole, I was not a good friend and I'm working on how I'm friends with people around me and how I'm showing up.
And then Okaro, you know, there was a time you were being very transphobic towards me.
I am sorry.
Sijui ilikuwa ni wapi. Unajua? That was something.
Lakini sio hiyo siku ulikuwa unanikanyaga kama punda. Sasa mimi ningefanya nini? Nilikuwa unanikanyaga, like be honest, ulikuwa unanikanyaga kama punda, ningefanya nini? Tukuwe honest, let's be honest with each other.
Mos.
Yeah, guys, let's wind up.
Mpaka kuna siku alikuokota Fietu Nation.
At least you guys have made peace.
Bado naomba mic.
Yeah, anyway, wacha yeah, nyi rudini kwa content.
Nawapea nataka kupatia V8 alafu nipatie Maki.
Mimi ni shoke kenye linileta nimemaliza. What you people believe, believe, but yeah, I am sorry and Choku, I'm sorry and everybody
Shuke kwanza.
V8 anasema usishuke.
else. Asante.
Maybe V8 also want to apologize, Okaro.
Na V8 has never been my friend.
V8.
She's an analyzer. Yeye afanye tu yake. Hata kama ni ya matusi, nimekubali.
I am not apologizing. I want Okaro. I want Okaro. Those who are on my platform yesterday had me analyzing. I don't like it when someone is working with my name with wrong statements. Okaro, can you bring a recording? Me saying whatever you've just said. I analyzed you. I did not say the exact words that you've said. Okaro, the truth remains that you are on Mwakio's platform and watu walikuwa like wewe ni mnafiki na ukapanda na ukajitetea. You dropped, you went on Menace platform, Big Daddy akifanyiwa mchango, umerudia maneno yenye uliongea. Okaro, the truth remains that wewe vitu za Big, the same way umeulizwa na host, mambo ya Big unakuanga ndani. Big akikosana na wanawake wake uko kwa platform, uko hapo. I am not the reason as to why you are careless with yourself. That is not my problem. But usinidanganyishie. Wewe vitu za Bigi zote uko ndani. Bigi akikosana na mabibi zake uko ndani. Bigi akikuwa left right center uko ndani. Ukikuana zinakuja kusema vitu za uongo. I did not say what you've said. Thank you, host.
Thank you V8 for coming. I hope Okaro amesikia. At least ni ata nini atajua venye ata nini. Okaro, you had Choku. You consider a person a personal friend, yet this person is going behind the tent to pay people so that you can be insulted. So be very careful with those people you call personal friends. And that is why we are telling you, wewe unajiparade huko nyuma ya tent unaitwa kuja, but in front of people pengine vitu zenye amesema mbele ya watu ni tofauti. So umesikia Aluoch akisema Choku nani Aluoch akisema, Choku akisema Aluoch paid Choku atusi nani? Atusi Aluoch. Yet on the other side Aluoch Okaro ana consider Aluoch a personal friend mwenye wanaongea nayo mpaka kwa simu. Then Okaro, you really need to watch your moves because how do you
Imagine Abundance. Abundance. Imagine akaenda kwa Mwakio akajifanya ako side ya Big Daddy. Akadrop kwa Mwakio akakimbia kwa Menace. Anangoja masaa ya mchango ndiye anasema mnatusingi watu nini nini nini.
Okaro, wewe ni mnafiki and you've never moved, ujai move on, you still love Big Daddy. That is the truth.
Na CHOKUU pia mnafiki, so wote wote ni wanafiki, wanapigana vita, kumbe huku wanatudanganya, wanapigana, kumbe naandikiana huku ni content.
Mimi siko kwa ya CHOKUU. Mimi siko kwa ya CHOKUU. Me, I'm not talking about CHOKUU. I'm not, I'm talking about Okaro. Okaro ni mnafiki. Kila mara Big Daddy akizana na watu wake, ako kwa hiyo platform ya Big Daddy, ameshuka, amepanda. Jana kwa mchango, those words were unnecessary. Watu walikuwa wanachangia Big Daddy. Kama ulikuwa na support, haungeanza kusema wanatusingi watu. That was not the right time for those words.
And let me tell you, utapata kama unaona hizi vitu zenye Okaro alikuwa anasema kwa hiyo live, maybe they discussed with Aluoch. Aluoch is a two-faced human being, si wadanganyi. Si mmesikia CHOKUU akisema Aluoch anajifanya huku mrafiki ya Okaro na huku analipana Okaro tusiwe. Aluoch is a two-faced person. Aluoch is not what we think she is. Mi nimesema naenda zangu. Yeah. Magda, president wa Fietu, chukua mic.
No, mi nilikuwa nimekuja kusema hao watu wenye wanatukana Okaro wakishinda wakimwambia tio wanafuata Mboro. Kitu yote inafanyika kwa TikTok, unajua watu wako na maoni yao. Hata mimi sikuwa na support Big Daddy ama sikuwa na jali atoke ama asitoke, lakini the one thing that I also see kwa nini watu wanamkujia ni because kama hata usupport mtu, hata upendi mtu, si lazima pia uende huko ujaribu kuharibu. Unaona, kama sina kitu ya kufanya kusaidia Big Daddy, pia si lazima niende nianze kutoana makosa ama kumuongelelea vibaya mali watu wanamsupport. Saa zingine pia unatoka unaacha watu wafanye mambo yao, mimi mwenye si support hiyo mambo nijiondoe nifanye mambo yangu. Shida ni watu hawajui penye Okaro ana stand kwa Biggie ama ana stand against Biggie. Like yes, alikuwa kila mahali, lakini pia yeye ako na maoni na vitu zenye yuko. So at the end of the day, TikTok watu wanafaa waache watu wafanye kenye wanataka. Si kila mtu ana support Big Daddy and it's fine. Unaona, there is nothing wrong kusema me I don't support Big Daddy, I don't care what happens to him. You know, not everybody should support him.
Mtu kama humsupport sio kama humpendi. Sometimes humsupport
Yeah, na pia hata kama umsupport pia unaweza kuwa pia hata umpendi, lakini si lazima uende tena umharibie.
unampenda, lakini hauwezi umsupport tu. Yeah.
Unaona, juu ati umpendi tena uende hapo uanze kuweka fitina. Mimi nilisema siendi mchango na nikakaa kwangu nikafanya vitu zangu, si ati nilikuwa huko naongelea Big Daddy, but mi usijali kenye Big Daddy itamfanyikia.
Yeah. Ulikuwa unalewa huko kwako?
Si akichangiwa, si nilikuwa kwa live yangu.
Ulikuwa unalewa?
Ay, wait, I did not come for that. Focus.
Kwenda. Yeah, kama mtu humsupport sio kama humpendi sometime, eh. Humsupport tu kutokana tu ile basi sitaki nimsupport basi. Tukue honest.
Yeah, kuna vitu tu yani mi si feel like I need to support.
Yeah. Yeah.
So people need to let people be and people need to let people make their own choices and do. I feel hao watu wa TikTok wanapenda kuattack mtu, mtu asipoenda ile pande yenye wanataka ati just because watu wako against Biggie. Sasa muattack watu wako against Biggie. That is none of your business who I support or who I don't support. Thank you, Fathili. Thank you so much, my brother. Alafu shout out to my friend Sahu. Yeye ndo amesema nipandishwe, sikukuwa naonekana. Nimeonekana. Alafu munifollow guys, hii ni account mpya. Thank you.
Amesema hapo.
Ndio hiyo nimema.
Asante. I just want, let me tell you guys, nani Magda, hata Menace ako na hiyo recording, ambeni Menace alete live yake. The only time I spoke up, and it was I initially Menace walikuwa Menace na Monster and somebody. Nikapita hapo, Menace akasema, "Oh, karibu kuja hapa, kuja hapa to chill tuongee hizi vitu, unaona?" So we were chilling, alafu baadaye hizo story ndo zikakuja, nani akakuja, wakaita, akasema he was on the phone with Pesh. Pesh akakuja. Pesh alinipata hapo. Menace aliniita, alikuwa na Monster, alikuwa apiga story zingine, alafu akasema, Menace aliniita kuniuliza mbona there is a week nani Steve was off. I don't remember you guys. I usually drink with Steve.
Steve alikuwa off. Nikasema nimefurahi uko off. Hata Aluoch alikuwa hapo, ilikuwa mimi, Steve na Aluoch. Nikasema nimefurahi uko off. Aluoch akamwambia Steve, Okaro amefurahi juu uko off, utachokoza marafiki zako. Nikamwambia ya, nataka tunachokoza Menace, tunachokoza nani saizi uko off? Tunaenda kuchokoza nani? Mjue just content. Kumbe Menace alisikia. So Menace that day akaniita hapo juu. There were only three people. I forget the third person, but it was Menace. Monster was there. I don't forget the third person. Menace akaniita akasema, "Eh, Okaro, kumbe wewe si rafiki yangu. Ulikuwa unaambia Steve ati juu ako off na hiyo wiki usiku kwa hapa anichokoze." Nikamwambia, ah, si ilikuwa wiki ya shoto tulikuwa off. Nilikuwa nataka kuchokoze tuone content itaenda wapi. Unaona? So we are talking, we are talking. Pesha akakuja. Sasa mi nishuke juu ati Pesha amekuja hapo, wakaanza hizo story like where is she gonna be, hizo hoteli. Hapo ndo sasa nilikuwa nakula mahindi. There's a way Joy Joy helped some things in the background. Hizo si vitu za TikTok. So nani anaitwaje? Pesh was mad at Joy Joy. Pesh akasema ati she knows who is Biggie's medical power of attorney. Mimi na Menace tukasema, ah, si ni Joy Joy. So we were trying to tell her that medical power of attorney cannot help with legal things. Medical power of attorney is not a legal power of attorney. Pesh akakasirika akaanza kutusi Joy Joy. Mimi hapo nikaambia Pesh, Pesh, this is why people don't even want to contribute. At that point, Juliet was there and they had already collected 400. This is why people don't contribute. Wakiona mnatukana watu kama na kina Kemi na kina Joy Joy who have been there in real life on the ground. Pia hao wanaogopa, wanaona watatukanwa. That's why they are hesitant in contribution. Let's not disrespect the people who have been there for us, even if we are not getting along with them now. Kutoka hapo sikusema anything, ilikuwa tu attention, lipstick, mahindi. Unaona? Choku juzi wakiwa kwa V8, Choku akauliza, ah, ule Okaro na Kierere alikuwa wapi? V8 akasema nilienda huko kutukana nani? Kutukana Pesh. I swear to you, mtu mwenye ako na namba ya nini yangu ya WhatsApp, niambie kama uko hapa nikutumie hiyo recording. Nilirecord vile V8 alikuwa anaongea, nikasema people are here, they're saying, si watu wanawambia hapa hadi sasa watu walikuwa wanichokoza wakanikuwa nakula mahindi, wananiita hi Bitter X, nawaambia ah, mimi nitakuwa tu Bitter X, and other people were calling themselves names. Jana kwa mchango jana, nani aliniona TikTok? Raise your hand. Jana hata account yangu ilikuwa deactivated. Who saw me TikTok jana? Anywhere? Nani aliniona TikTok jana? Sikukuwa TikTok jana, nilireactivate after work. I didn't come back on TikTok until 7 p.m. So nilikuwa wapi nikitusi watu, nikikataza mchango? Let's be honest. I understand content, understand like kama sasa ya mchango ya Menace, people needed more viewers. So there's a way people would jab at me to make it more interesting to bring people. But I allow Menace to release the whole recording. Na hiyo yenye V8 alikuwa anaambia na kina Choku kitu, nilirecord. Kama mtu ako hapa mwenye anaweza play, nitakutumia hiyo recording what V8 said. So please, mniache tu mimi nizurure. Most of the time hata mkiona kwa hizi live, people are sharing. Hata hapo nani aliulizwa, walisema Okaro umetoa ngapi? Pesha akasema Okaro akisaidia ye usaidia huku nyuma siku hizi, asaidiangi mbele ya watu. Hadi ati wakiwa kwa simu na Arwa wakanitusi, ati akasema nimenyamaza, sitaki kusema kitu ama kusaidia juu nataka my ego massaged. Sasa hapo mi nilikosea nani? Kama nilikuwa tu hapo niambieni, comment section wako hapo hapo, nilikosea nani? This is the why it's wrong for hearsay. And people who host people should be, you record lives, release those recordings when people are lying.
But sasa we V8 was about to respond, ukaanguka chini.
I'm not gonna go back and forth with V8 because regardless what I said, as long as you're going back and forth na mtu mkitukanana, nobody is listening to you and the truth.
You know you.
People are just listening to chai. I don't want it to be chai. Juu imekuwa chai so much. Saizi unasikia nini? Okara anakuanga everywhere. Okara anataka mboro. Na saizi si comment section wanajua ukweli wame nini? Wame change. Mimi hakuna mtu nimetusi ama anything. Mkiniona kwa Luoch, either go and look at my page. Aluoch is in my comments. We are talking. She's in my stories. Akiwa live, nikiwa live anakuja napita namsalimia. Akiwa live like anybody else. When your friend is live, when you scroll, when you come into TikTok, you see their lives. Why can't I say hi to her? Mi sikuwa najua nilipanga Choku. How will I know?
Chokuu hajasema hata wichi alilipwa, hajasema hiyo story. Mimi it's been shared like everybody else. So mnanionanga wapi mali nata huyo mtu mwenye mnasema muulize kama mimi na yeye muulize aoneshe text message. We haven't talked for the longest. We don't nini. Uliza hata huyo Pesh ni nini nimemwambia. Pesh, I've only ever hiyo yenye nilimwambia anyamaze wakati wa Steve. You guys go play. Why don't you people ever play these things all through? And then nikasema wacha hizi maneno back and forth, tucheze Love is Wicked. Yenye hata comment section walikuwa wananicheka juu nilikuwa naimba Love is Wicked. So ni wapi nimewakosea?
Yeah, but Okaro, like you're always gonna have haters. Like I think watu wako na issues.
No, I'm always going to have haters, but I don't expect people like you, Magda, to come up here and say, why did she say this, without you knowing what was really going on.
These people just against you for no freaking reason. Oh, mimi nikasema hivyo?
Si umesema saizi like I didn't have kupinga, I didn't have to na sikuwa napinga. Mi nilikuwa nasema tu we cannot abuse the people who've been there for us. That's why most other people have stepped to help us.
No, I wasn't saying you. No, I wasn't saying you necessarily. I'm just saying like in general, hata mimi nikiwa huko, mi sisemi ulienda ukapinga like or anything.
Okay, Paul.
I was speaking in general. Like kama mimi sasa, 'cause you have a choice kama utake kusupport Biggie or not, 'cause I was speaking for me and just for like in general, because kama mimi I wasn't in support of what Biggie hiyo mchango yake, I didn't support, I wasn't there, I didn't care what happened, but I didn't go there and do anything. So I was just speaking in general, like watu hawafai kutu attack sisi because we don't give a fuck. But ndio maana mimi pia sikuenda huko kujaribu kuchomelea na kuharibu. I was just speaking in general, not because of you. Yako sijui, because I wasn't kwa Menace. Mi siendangi kwa Menace. I didn't see what happened. Sikuenda kwa Loch. I was on my platform.
Unajua nini, sita argue na V8. I won't even, the way that live was, the way I recorded it, the way it is, I think it's 10 minutes. Mali alikuwa anaongea. I'll post it.
No, like I'm not against you.
Na Menace, I post what I was telling Pesh.
Personally, I feel like people are attacking you, Okaro, because people just don't like you, maybe. Alafu they are putting blame on you, kitu yenye iko tu juju, hata it has nothing to do with you.
Hata ina anything. Mimi jua nimekuja hapo juu hiyo Choko alikuwa anapiga hiyo story yenye vile nilipo.
Yeah, haina substance.
Mimi hata Choko hasn't even gotten to explain why he was offered, what was happening, the context of it. He even didn't get there before people started jumping down my throat.
Na mjue nikomboka guys, pisha 2000 nikomboka, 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 nikiwasikiza. Nikomboka. 2000.
Penda hao, ndo maana nakuongelea vibaya, wanakupenda sana.
Lakini for real, for real, nani Aluoch alilipa Chokua kucharaze. Aluoch out here being desperate and
Kusikia.
Chokuu
shit.
Hiyo ndio kenye imenileta hapa.
unapenda pesa.
Mimi huyu mwanaume hajanileta.
Hata pesa gani hizo pesa za matakataka unalipa watu waende ati watukanane? What kind of nonsense is that?
Magda, usipate Chokuu haja explain anything. She is only quoted it.
Na $600, na $600 ikitakikana bwanake atoke jela, anakuja kuanza
So let him talk about it.
No, that made me look at Aluoch funny pia.
mchango, lakini akona ya kulipa watu.
Ai Okaro. Na venye anajifanyanga hapa hivi like a woman of substance.
No, Chokuu has just stated it. Let Chokuu explain. That was the whole point of this live before that Luo girl interrupted.
Woman of substance out here paying for people to be insulted. Owada.
But again, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Najua Chokuu hawezi sema uongo publicly.
Na hata mi naona Chokuu adanganyi.
But again, that is the side ya nani ya Chokuu. So mi personally, mimi BSN baby mama ambaye namwitaga baby mama ambaye ni Luoch, tamuuliza hiyo swali atanijibu. Otherwise Chokuu anaweza tupatia evidence tukae tukua nayo because I know these streets, guys. Leo tunaweza kuwa tuna support.
Pia Luoch akiomba evidence Chokuu atatoa, sio sisi.
Hi Laura.
Yes, ndio nasemaje?
Si Aluoch anafaa kukataa.
Because
Yeah, hello, niko on my way to the gym. Siwezi ongea maanake kuna kelele.
yeah,
Yeah, that's all I can say. Hata nachukua basi, naona basi yangu ikifika.
So Chokuu, ni ukweli ulilipwa?
Magda, huelewi kizungu, Paris. Naingia kwa basi, sitaki kupiga kelele nikiongea.
Chokuu amesema clearly na ameelezea Okaro na kwa
mimi for now, yeah, vile ameelezea for now, pia baby mama kule pande ya pili ambaye ni aitwaje, Aluoch, tutamuuliza na of course atakujua, tuambie, mwambie atoe evidence. So Chokuu naye saa ile tuna take sides, tukaa tukijua sana pia akae na evidence hapa, tuna na evidence because hapa tuko na tendency moja. If I'm fighting Magda na najua Magda ni rafiki yake ya YTK, Kuna vile nikimpata mahali na tuna vibe vibe, nimwambie hata wewe nilipo nikucharaze. You know? It's a common thing, guys.
Chokuu aliniambia hii maneno hata before Okaro afike hapa. Okaro, si umeshaiwa live akichokua anasema hii maneno.
Yes, alituambia alikuwa alisema
Si ndio kwa nilikuwa nakwambia YTK, wacha kuni juu mimi nilikuja alafu when you started talking about hiyo nini. And I'm being honest, YTK. That day hata watu wenye wanajua niona ni wakati sijui ilifanya kama nimetoka kwa Steve, tulikunywa a whole bottle of champagne na shots hizi za mascot. Unaona?
Ongea kwa wewe kununuliwa kutusiwa yawa Okaro yao.
No, si nakwambia that's what brought me here.
Wachana hiyo yetu tulishamaliza.
But then you started when you brought up the hold on Magda, when you brought up hiyo kenye ilifanyika kwa Ukari, ndio kwa maana nilipanda kukuapologizia.
Lakini Abundance wache ongelele Kenya anataka. Kwani tena unapanga venye mtu anaongea?
It was not about Biggie, guys. Let's be honest.
Yawa. Yes. Okaro, venye umeingia hapa, si umepata kama Chokuu ananiambia vile Aluoch aliwahi mtumianga pesa akutusi. Ama hizo ni nimekaa up
Yeah, lakini ndo nakwambia sikusikia hapo, nilisikia hizo sasa baadaye akijaribu kuexplain before ule msichana mjaluo apande hapa muongeleshe. That's the point I got here, but I was quiet listening.
Mimi am the host, mimi ni host, mimi siwezi rukwa. Mimi nikirukwa natoa recording, mimi ni host.
Yeah, no, si ndo nakwambia yes, lakini sikupanda mpaka baadaye. But yes, I was here even when the Luo girl was talking to him. Remember when wakati comment section ilikuwa inasema anapoesha chai. Yes, that's why it was shared to me. Juu ya maneno ya kulipwa. Yes.
Mimi nikirukwa natoa recording. Juu hata mmediscuss na yeye akakwambia kwa Kijaluo, huyu mama aliwahi nilipa. Mbona unasema ni rafiki yako? Huyu mama aliwahi nilipa ni kutusi. Si amekwambia na Kijaluo. Magda, ukisikia saa zile walikuwa wanaongea Kijaluo, that is what they were discussing, Jaluo.
Ameniambia yes. No, this is what I'm okay. Listen, anybody who nani ani understand abundance. Nakubaliana na wewe, yes, lakini originally at first sikuwa nimesikia place ya kulipwa. I think that's why the live was shared to me. Nikasikia the rest, nikakuja juu vile ulikuwa unasema nilikukosea ku apologize, and then ndio Choko akaniambia na Kijaluo. That's what I'm saying.
Oh, nimekuelewa sasa. Unajua na load pole pole.
Unapendaga apology hakuna. Na sasa hivi tukikuhost mahali pengine tu utakanyaga.
Ah?
No, niliko no, sija hiyo aliuliza YTK, that's the first time it seems I crossed her line. Let's be honest, ukikosea mtu una apologize. I crossed her line. I was drunk and I crossed her line. That's why I apologized.
Sawa basi. Tuendeleeni.
Alafu guys, munifollow tafadhali, naomba followers.
Magda we ni follow follow atakulisha au shwari.
Nataka followers, niko na account mpya.
Mimi msinifollow guys, nimpatieni gift.
Eh, hicho ndo cha muhimu.
Mi nataka followers, sitaki gift.
Mimi nataka gift guys, followers tutapeleka wapi?
Okaro na Chokuu, kwani vita yenu nyinyi ilianza wapi? Haki vita mimi naiona tangu 2023 I think. Mlianza wapi nyinyi vita yenu?
Dr. Love, koma, koma, haikuhusu.
Kom.
Tushamalizana, mbona turudisha Misri? Tushatoka Misri.
Na huyu Spade, Ace of Spade ameng'ang'ana na wewe.
Nakujua na sauti yako, nakujua na sauti yako, najua ni Dr.
We Spade, kwani ni nini umeng'ang'ana hivyo na Okaro ati she lied, she lied, she lied.
Love.
Ai.
Magda, mimi si ile wakati hata niliambiwa nimekuwa vita, si nilileta vitu makaratasi mkaniambia nisiwahi kuja kwa prove anything.
By the way, Okaro, Okaro, mama nanong'isa nyion nyaka chuore no te.
Mm?
Ni chuore tu.
Nochuli, kwani nochuli pesa di?
Mano to kabiwacho saa kae.
Kik iwachi.
Okay, Kiki watch, but kano chuli ni inyona ama unitroll no troll.
But kwanza nooro ng'ato,
Mm.
Wacho ni nyaka chuoru no te.
nooro ng'ato mondo ani approach. Unajua because she was not that confident. Alafu baada yake akaona vitu vinakuwa ndio tofauti kwa watu watatu.
Hatukusikii, hatukusikii Choku.
Niko kwa barabara, nimeshuka kwa basi, hamwezi nisikia, ndio maana nilikuwa nasema siwezi ongea. Nitaongea nikifika, nikifika hata bado siwezi ongea, naenda gym.
Tungoje kidogo ufike. Oh.
Yeah.
Haya, ongea. Okaro ata struggle kusikia because it's Okaro's story.
Nasema mimi nashangaa venye but me what I just wanted to say, my point ni kuwa yaani mnaweza ona tu watu venye wanajifanya kwa social media hapa, the way they act innocent, the way ni nini nini, mna accuse watu wengine. Mi naambianga tu watu maadui zenu tu ni watu ambao mnalala nao, mnakula nao, mnacheka nao. That's what I can say.
Iwinjo kowacho ni noore nonyon nyaka chuore no te tiende ni ng'ane ne mamacha nooro Nooro Choku nonyoni onyon gi ng'ane ni.
Chwore to nadhi nyono without even nini, without being even the money. Chwore cha to nadhi nyono. The reason why he came to me is because of the chwore. Alafu unajua mimi nilikuwa nimemuaddress Okaro kabla, nilikuwa nisha address Okaro, but it was not my intention kuendelea, unajua kuendelea na hiyo, it was just something that I just want to let it out, unajua. So ile nitaka na ninio pesa, ikaenda hivi it became a ninio. I don't want to say content, but inakuja tu kitu tu ikakuwa tunaifanya tu kama kawaida.
Na Spades kwa comment section, we jibambe, mi siwezi kukwambia whatever you're saying, everything you're saying, Spades and commenting is true. Wewe ni Yesu, wewe unajua kila kitu. Wewe jibambe.
Where Gen Z,
Wapi huyo Spades ni mute?
wachana na comment section, hata mimi sijibizani nao. Hata wengine wanaandika vitu against me hapo. I'm not here for them.
Hata sioni huyo Spades. Nataka kummute. What is Starbucks dada?
Siwezi itakuwa Starbucks, ang'o timore Starbucks.
Oh, gidwa dhi manyo wifi gi gine.
Eh, awuoro.
Una internet hata kwa kutembea kwa nje mpaka upate internet ya basi.
Mnaona amesema ninatumia internet ya basi nawe. Si nimesema niko njiani natembea. Wewe nawe. Si nimesema niko nje nimeshuka kwa basi natembea. Ama umesikia kama niko wapi?
So natembea kwa miguu.
Si naenda kwa gym, ulikuwa unataka nipeperuke? We mbea. Ulikuwa unataka nipeperuke? Jamani. Eh?
Ah, basi wachani niende. Hiyo kitu ya Choku nilikuwa nimesikia Choku ameshasema. Sasa hizi anaenda gym. I'm sure he'll open a live. So
Naenda gym hata
No, Choku siku hizi afungui live Okaro. Choku siku hizi afungui live.
atakuwa kwa live mahali atasema.
mnaona. Si mnaona naenda gym hata gym yangu ile pale.
Atasema.
No, lakini Okaro vita vyenu na Choku nyi mpigane tu, si hatuna maneno.
Ah, tafadhali achana nazo. Hizo zimeshaisha. We've already talked. We've already done it.
They've settled their issues, they've apologized to each other.
We Dr. Love, ngoja.
I think wamemaliza.
We Dr. Love,
I clap for them. I clap for them.
ngoja nimjibu Dr. Love. We Dr. Love, kama ulikuwa ukipigana na Sakina, kuna mtu alikuja akasema ndio mtazama na Sakina. Wenye ulikuwa unahurumisha.
Hey, na comment yako Choku. Niko na screenshot ya comment yako.
Mimi nilikuwa nataka koma kai
Siku na charazo niliko na comment yako.
koma na comment gani?
We Choku, we.
Mimi kwanza nilikuwa nakutetea wewe.
Usinione hivi, niko na comment yako, nilikuwa wako, niko na sodo na wewe ulikuwa. Kumbe uenda we. Eh.
You are lying.
Ai, ni niki hapa comment yako. We Choku niache. Usinione mimi niko hivi.
Wewe nilikuwa nakurukia mnasikia.
Enzi za Dr. Love na Sakena.
Ah, nani?
No.
Unajua nilikujulia
Bibi ya mvuvu achana na hizo. Achana na mimi na Choku, achana naye we.
kwa Sakina, tulia.
Choku last I so like Choku bite bite.
Okay.
Last.
Ah, hey, hao watu wa kukunywa chai ya watu wanajuanga kuzima chai zao.
Okay, wapenzi. Hawataka
Watu wa kunywa chai za watu wanajua kuzima chai zao sasa.
Choku hatugonganishi. If Choku is saying his truth, that's his truth. Hakuna kutugonganisha. Me, based on what I knew, anani, me and Aluoch, we were good. Mpaka hata kuna siku alikuja kwa live yangu nikamwambia, "Hey, Eric alinipigia leo na video, ulikuwa wapi kwa nini?" So me with him, with her, I've always known we just chill, we just cool. I didn't know all this other stuff. So it is what it is. Hiyo ndo maisha.
It is what it is. You can ndio maana nakwambia, si ulikuwa unajitetea hapa, oh, she's my friend. We talk on a personal level, yet on the other side she's buying people to come and insult you. I mean, hiyo ndio unafiki yenye.
YTK. YTK, siku najitetea. Mliniuliza mbona nafika kwa hizo live, nikasema do you know huyo ni mtu mwenye tunaongea naye kwa simu, ndio nilikuwa hata kwa live yake.
Yeah, si sasa wewe you consider her friend. Can you do the same thing that she did to you kwa Chokuka? Unaweza fanya wewe? Wewe unaweza fanya?
Uliza hata mtu kama Diana kama naweza fanya. Me I don't I, if I have an issue with somebody sinaletanga tu kelele yangu alafu napotea na deactivate after. Sasa nilipe mtu for what?
So unaona sasa ndio maana nakwambia you choose wisely. Like it is not just a matter of having friends. Again, hey, nijikute I'm a friend to a person that updated new mtu wake. Hiyo emu miluonge ni nyiego, en nyieki. En nyieki, the jealousy will forever remain. Onge kama ng'ato de wuonda ni ang'ama oseriwo dichuo ni koro ni, oh, sahi tuko sawa, we are friends kanga. That is why Luos call it nyiego. Idong kode gi nyiego manyaka chieng'.
YTK, unu udongo gi joluo ung'eyo, wan wadongo wako, wang'e kure, wang'e kure.
Omiyo oluoro onyiewo ni ji mbeya. Ai, nijikute mtu mwenye nimesha nao konjokon. Aye, nijikute ati we are friends, ati ni yolo numbe koro nune platform ni ay, nijikute. Ai, nasikiaga uchungu hata nikikuona.
Sasa si umejua YTK umenivindicate. Umeonyesha tu watu ukweli sinango wivu na mimi nikajingana kwa tu beshi na mtu yoyote. So it is what it is. Hiyo ndo maisha. Tunasonga mbele.
Sasa walk ni nio, tembea kama unaangalia, like tembea ukiangalia unakanyaga wapi. Hiyo tu.
Mi
Tembea ukiangalia.
Okaro, ningependa kukuwa na roho kama hiyo yako, ukimove on huko jelo au kuna jelo jelo. You move on completely.
Lakini Chokuu Donge, honestly, out of TikTok, we used to be so close for almost 4 years where we talked every day. You know me. Hata vitu zingine unasemanga hapo unajua tu ni uchokozi. You know me, Chokuu. You know me.
It's more than 4 years.
Yeah, more than 4 years where we used to talk.
Yeah.
So you know me, you know how I. That's why hata wakati ulipo ulikuwa nikanyaga, ulijua Okara atajua juu huwa sifikiri hivyo.
Mm-hmm. Yeah. But I'm sorry, Okaro. We start a new fresh. I'm really sorry and I apologize to your mom or other.
No, it's okay. It's okay. We live, we learn, we move on.
Mm-hmm. Ankora sechopo gym nitapotea.
Asante YTK, everybody else. Asanteni, wacha niende, nipeleke mtoto shule.
Sawa sawa, Karo, thank you for coming. Thank you, Chokuu, for coming. Guys, simwende makwenyu sasa. Tea is over. Tea is over. Content of today is Aluoch alinunua Chokuu atusi Okaro. That is the content of today. Aluoch alinunua watu wa usiku, jok madhi gotieno. Aluoch alinunua Chokuu atusi Okaro. Aluoch the BSN, RN, SNR hizo hiyo. Alinunua Chokuu atusi Okaro na alimwambia kanyaga wote mpaka huyo bwana yake. That is the content of today. Tusukume na hiyo as we wait for another one to come up. Ama ni namna gani? Si tusukume na hiyo. Aluoch amekuwa hapa. Unajua alini blocking, ameni unblock. Alini blocking but ameni unblock. Amekuwa hapa, she was listening. Hata hakuandika hata comment. Si nimekuwa nikimuona kwa views hapa. Content of today, Aluoch alinunua Chokuu. Chokuu amesema. Alimgongea, yes, but alimnunua Chokuu, but now Aluoch, you have all the money that unabai mpaka kina Chokuu. Lakini $600 unatukujia kwa live ati tuchange ya BSN, RN, SSN, SNN, S, BSN, RSN. Hey, hawa mama wenye usurround Big Daddy. Why? Mmetuangusha bwana. Wale wa hey, akina nani? Huyu dada ya Mwaebe anaitwa nani? SSF, BSN, RNN. Umepewa evidence. Ni verbal evidence, labda Aluoch akitaka evidence atatolewa na Chokuu. Unajua evidence mwenye anafaa kuuliza ni Aluoch. Kama amenyamaza it means it's true. Ubedo nyieka nade ana abedo nyieka sadi yaki ni an gi chuki gi Aluoch. Bika nyoni, bika bloki. Aluoch koro bedo nyieka sadi. Aluoch ni sister yangu na Big Daddy ni brother yangu. But mimi sina chuki na yeye. Mimi sina chuki na yeye. Mimi nakuwa na chuki na BSN, na SRN, na SSF. Haya. Mko na pesa like hebu mtu anitumie ni mtusie mtu tusikie opinion ya Zidadi.
Zidadi amesema anataka gifts. Zidadi, uko na opinion? Zidadi anataka gifts, ana opinion, ako kazi, ako jobs. So the tonight content is Aluoch alinunua Choku atusi Okaro. Akasema kanyaga wote mpaka huyo bwana yake. Akikataa ati nasema uongo, I'm the host, I can provide the recording. Yeah, hiyo tu. Hiyo mimi hiyo hii yenye nasema narudia chenye imesema. Alafu few months later anakuja kutuchangia $600. The question is, pia mimi niko na record. Oh, umerecord. Good girl. Yes. Yes. So guys, mwende makwenyu pia mimi nifunge angalau nioshe ninio. Pesha alituambia tunafaa tuwe tunaosha. Tusinuke. Ama do you have any question for me? Thank you guys for coming. Let's meet in the next 12 hours. Let's meet in the next 12 hours. I'll be live in the next 12 hours. Allow me to rest for today. Lakini guys, mnimalizie hiyo live goal ya 100. 100 imebaki ngapi? Hai, watu wako hapa na level na Sese, welcome. Wacha nitajitaji watu wa nini 100 imebaki 16. Si tugawane hata mtu moja moja guys. Msiseme bye aki. Acha kuniangalie. Aki gifters msikimbie. Moja moja 100, Smart G. Haki yawa. Si mnifanyie ile kitu sere 100 Super Queen Abebo yawa 100 yawa. Rhoda Heavens 100. Haki guys yawa. Simalizie hii 100 tu ndio mnimalizie alafu mimi niende. Thank you Betty, thank you, thank you for the 100. Thank you, thank you Betty, thank you. Ashley pia usiseme bye na hata hatumia una hapa kwangu. Usiseme thank you, thank you, thank you, thank you. Another person with 100. Guys, tusimnisukumie hii 100. Kwani mko Captain Airbus 100 please yao. Buy namna gani yaki Captain Airbus? Which type of buy is that yao? Mmeniacha na ile goal yangu. Thank you. Hey, daktari wa mapenzi. Thank you daktari wa mapenzi, Dr. Love, the AI. Thank you. Aki guys, one person again with 100. Acha nikasome BSN yangu. BSN RN SSN, eh? Thank you, thank you, thank you daktari wa mapenzi. Thank you. 100 guys, 100 each, 100, 100. Mnimalizie hiyo love goal ya 100. Nikienda nyumbani niende kaberebere yao. Kotingro tingre, kagolre golre, ka withdraw re, withdraw re. 100 each, 100. Sahi hata huoni comment ya gifters. Wameniacha hivyo nikihama. Ai, hey. Welcome VIP. Raf maliza like Raf ni charity case, wachana nayo. Raf ni charity case kama ya mimi. Chana Raf. Tofauti ni location. Sinisikie. Tofauti ni location. Mimi na Raf tofauti ni location. Guys, hebu chezeni na hiyo live goal and that and that and that and that and that mkirudi makwenyu. And that and that mkirudi makwenyu. Ama niwaletee content nyingine nione kama hiyo handout itajaza. Niwaletee another content. Nilete another content tuone kama hiyo nini hiyo itajaza. Hiyo handout inaweza jazwa. Let me look for another content. Handout. Oh, Achieng sasa. Achieng square na wetu. Tumeenda sasa. Lakini mnaenda. Why? Achieng ametuma handout. Thank you for the M-Pesa handout Achieng squared. Barikiwa sana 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 sana. Achieng squared, my personal person. Thank you, thank you, thank you. Basi maliza hiyo live call ya handout. Furthermore, nimeshapata handout M-Pesa. Mnaweza tuma, mnaweza enda kwenyu. Ni hivyo. Mnaweza enda tukutane kesho. Guys, thank you for coming. TikTok depression niliona request yako nikakupandisha ukanini ukadisappear. What happened? Tena ndio hiyo una request. Ma request kama watu tunafunga. Hello TikTok depression.
Hey Rafmuli, mnaendeleaje?
Mzuri mzuri. Tuko poa, tuko poa.
Mi ni kuangalia tu drama. Tumeambiwa ya kwamba kuna Mkenya anakuja kukuwa arrested this week.
Ah, nimeiona kwa wali yako, wacha nipigie watu wasikie.
So sijui ni nani tena.
Ah, wewe pia unapenda kuweka huyu mune. Haya, ai.
Wacha nikwambie, hakuna kitu kibaya kama unakaa majuu na unaitia Mkenya mwenzako maaskari kwa akili yako unataka akuwe deported.
Ya TikTok depression. Eh.
It is very evil. Hakuna kitu kibaya kama hiyo.
Do you think it is true or it is just nani ama ni huyo rafiki wenyu anajaribu kunini kufanya damage control ya TikTok depression?
Ah, anaweza wacha.